Mungu hajakuleta duniani wewe ufe. Mungu amekuleta duniani uishi maisha ya amani, maisha ya paradiso, maisha ya furaha. Mungu amekuweka katika ulimwengu huu ufurahi, sema amen. Leo niko maeneo hapa, nimekuja kumshinda shetani adui yule mwovu ambaye ninakwenda kumkamata shetani na kumfunga matita matita na kumtupa jehanamu, sema haleluya. Wakati naendelea kuhubiri maneno haya, kule nao Waislamu wanajiandaa na Wakristo kumleta marehemu wao kwenye mkutano pale Mafia.
Na Sheikh Kessy, katika changamoto zako za kutangaza Uislamu, kupita vijijini, mijini kutangaza Uislamu, labda vitu gani ambavyo vimekukuta ambavyo hutavisahau katika maisha yako?
Naam, viko vitu ambavyo sitovisahau katika maisha yangu, viko viwili, lakini leo nitakizungumza kimoja. Siku nyingine tutakuja kuchukua iko cha pili. Siku moja tulikuwa na kongamano, lakini kipindi hicho siko Muislamu. Tulikuwa na kongamano kubwa sana kule Mafia, kule Mafia. Mafia ni mkoa huu wa Pwani, lakini una Waislamu wengi sana.
Kilindoni au Bweni?
Nilikuwa Kigamboni. Kigamboni. Ile kongamano ilifanyika Kigamboni. Kuna sehemu kule inaitwa Kigamboni.
Ndiyo.
Mafia. Kongamano lilifanyika kubwa sana. Tukatangaza katika makongamano letu, lengo kubwa ni kuwahubiria watu na watu wamjue Yesu. Tulikwenda kule maana tunaamini Yesu ni Mungu na ni mwokozi wa maisha yetu. Bila Yesu hakuna maisha. Bila Yesu hakuna maisha. Sasa siku hiyo tulivyotangaza kongamano kubwa, vipofu watapata kuona tena, viziwi watapata kusikia, wenye ukimwi watapona, lakini pia waliokufa watafufuliwa. Siku hiyo ilikuwa ni siku moja ngumu sana katika maisha yangu, lakini siku hiyo baada ya kutangaza ndio kuna watu walifariki, ambao watu walikuwa wakivua baharini huko, wakapata gharika, wakagharikishwa. Wengine walikuwa Waislamu, Mkristo mmoja. Wale Waislamu wakaenda kuzikwa huko, Mkristo akapandishwa juu huko hapa Mafia, lakini baadaye lengo azikwe. Na kule Waislamu ni wengi, kwa hiyo lazima washirikiane na Waislamu pale. Ndio Waislamu wakapeleka rai, sisi ndio mkutano wetu uko pale. Jamani, wenzenu wako pale, wamesema, wametangaza vipofu, viziwi, vilema, wenye ukimwi na waliokufa pia wanafufuliwa. Kwa hiyo huyu bwana huyu tumpeleke. Mimi ndio nilikuwa jukwani, nilikuwa naongea hiyo. Wale Waislamu wakasema basi ikifika alasiri tumpeleke huyu bwana. Mimi nilikuwa naongea pale jukwani, kufa si mpango wa Mungu. Kufa ni mpango wa shetani. Mungu hajakuleta duniani wewe ufe. Mungu amekuleta duniani uishi maisha ya amani, maisha ya paradiso, maisha ya furaha. Mungu amekuweka katika ulimwengu huu ufurahi, sema amen. Leo niko maeneo hapa, nimekuja kumshinda shetani adui yule mwovu ambaye ninakwenda kumkamata shetani na kumfunga matita matita na kumtupa jehanamu, sema haleluya. Wakati naendelea kuhubiri maneno haya, kule nao Waislamu wanajiandaa na Wakristo kumleta marehemu wao kwenye mkutano pale Mafia. Mabwana, nilikuwa nawaambia kufa ni mpango wa shetani. Siku moja Mungu alimwambia Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, alimwambia vyote unaweza ukala, lakini mti usile, hakika ukila utakufa. Ndio lilikuwa agizo la Mungu juu ya mwanadamu. Wakati wanakiendelea kuwa mabwana kujipanga kuja, na mimi nazidi kuongea kwenye jukwaa kwa kufa ni mpango wa shetani, si mpango wa Mungu. Mungu akupanga duniani mwanadamu afe. Ndio maana akamwambia Adamu na Eva, vyote mnaweza mkala, lakini mti usile, hakika mkila mtakufa. Ndio ilikuwa agizo la Mungu. Mabwana, nikiwaambia hivyo, mara tu Mungu anakuja wakati wa jua kupunga, anamuita Adamu, Adamu. Adamu akasema mimi hapa Bwana najificha, maana mimi ni uchi. Mungu akamwambia Adamu, nani aliyekuambia wewe uchi? Au umekula ule mti ambao nilikukataza? Maana alimwambia vyote mnaweza mkala, lakini mti usile, hakika mkila mtakufa. Mungu alimwambia usile ili kuepuka kifo. Hakuna kifo. Mungu hakutaka mwanadamu afe. Aitaka mwanadamu aishi maisha ya amani, maisha ya paradiso, ambayo maisha hayo tungeyafurahia hata leo. Shetani akaja akamwambia Mungu mjanja sana, mngekula mkila mtafanana naye, mtakuwa na nguvu kama yeye, mtakuwa na mamlaka kama yeye. Basi Adamu na Eva wakala. Ndio Mungu anakuja ule wakati wa jioni sasa, anamwita Adamu, Adamu. Adamu akasema, mimi hapa Bwana najificha, mimi ni uchi. Mungu akamwambia, nani aliyekuambia wewe uchi? Au umekula ule mti? Akasema ni huyu mwanamke ulionipa. Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mkeo, utatafuta kwa jasho lako, na wewe mwanamke utazaa kwa uchungu. Na wewe shetani utakuwa adui wa mwanadamu, utatembea kwa tumbo naye atakusaga kwa kisigino. Mimi wakati naenda kusema vile, nimekuja katika mji wa Mafia, nimekuja kukomesha mpango wa kifo wa shetani. Aliyekufa atafufuliwa na aliyekufa atanyanyuka kuwa hai. Mara wanakuja watu huko.
Pisha picha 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 na marehemu wao. Wakamweka juu pale, nikamwangalia, nikasema huyu kafa kweli, huyu kafa kweli, kwa sababu alikuwa na pamba mdomoni, humu kwenye pua na masikioni, pamba zimeenea. Mwisho wale Waislamu na Wakristo wakasema, bwana, huyu ndugu yetu amekufa, kwa hiyo tumesikia nyie mnafufua, kwa hiyo tumemleta hapa mumfufue huyu, huyu amekufa. Na nikimwangalia kweli kafa. Kapiga mahesabu hapa, tumekwisha. Wale Waislamu wakasema tuko pale tunamsubiri ndugu yetu, mkishamfufua tuondoke naye nyumbani. Wamekaa pembeni wanaangalia pale, macho yao yote yalikuwa kwenye lile jeneza, lile sanduku. Hata kama utawaambia kuna mpango mwingine, watu hawako tayari kulifuata hilo, wanaangalia pale. Kapiga mahesabu, nikamwambia huyu mwanadamu akufa, huyu amelala tu, hakuna kifo mbele za Mungu, sema amen. Ndugu yangu, mara muda mfupi huo nikipiga mahesabu nakimbiaje, hali isha kuwa tete hapa, hataweza kufufuka. Nikapiga mahesabu hapa ni kukimbia tu, hakuna kingine. Ndugu yangu mpenzi wa Shafi Online TV, fuatilia, niko pamoja na wewe. Lakini kumalizie leo mpenzi wa Shafi Online TV, mara tu nikamwambia huyu hajakufa, amelala, lakini yuko mtumishi wa Mungu kutoka Kenya wakati ule wa Sodoma na Gomora. Palikuwa na tukio kubwa, Mungu atakuigarikisha Sodoma na Gomora, alileta malaika. Lakini wale malaika walivyofika pale, wale watu wa Sodoma na Gomora hawakumjua kama huyu, hawa waliokuja ni malaika wa Mungu, watakuwatendea mabaya. Na nyinyi hapa watu wa Mafia leo, napenda niwaambieni kwamba leo tuna mgeni wa Mungu msiyemjua, amekuja mtumishi Francis, yeye nitamleta kwenu ili kumnyanyua huyu aliyekufa. Akanyanyuka yule bwana akasema, asante Mungu uliye mbinguni, Baba, ninakuja kukanyaga hila za shetani adui mwovu, ninaenda kumshika leo shetani nikamfunge matita matita na nikamtupe jehanamu, maana yeye amekuwa sumbuo la dunia, lakini mtumishi wako umenipaka mafuta, umenitangazia habari ya ushindi mbele za adui shetani yule mwovu, sema amen. Akasimama huku akiomba maneno haya, kaambia wewe luka luka, huyo kafa kweli, huyo kafa kweli. Yule bwana akaanza kuomba, Baba, ninakushukuru, ninakwenda kuweka mikono ya baraka kwa huyu aliyolala hapa, nikafute chozi la huzuni la mkewe ambaye leo anahuzunika mume wake amekufa. Akapiga kelele yule bwana, akaomba mwisho akasema, katika jina la Mungu amka. Kimya. Watu wote kelele pale zikawa nyingi. Jamaa akarudia tena, Baba, hujawahi kuniangusha. Nilipokuwa niko Marekani, nilipokuwa niko South Africa, nilikwenda kukemea kwenye hospitali moja pale. Ni ujanja ujanja tu. Akasema katika jina la Mungu aliye hai, nyanyuka wewe uliyekufa. Kimya. Mwisho akasema, ndugu wapendwa, ngoja niombe kwa Mungu aliye hai. Ngoja niseme na Mungu wakati huu juu ya siri ya mtu aliyolala hapa. Kwa nini anyanyuki leo atembei? Kwa nini afufuki? Akasimama akasema, Baba, hebu fungua mbingu nione basi uwepo wako. Fungua mbingu, shusha jeshi la malaika likashuka katika mamlaka nilionayo. Bwana akasema, ndugu zangu, Mungu amesema na mimi. Hebu tulia nikwambie wewe uliokaa hapa katika mji wa Mafia, maeneo haya ya Kigamboni, nataka nikwambie neno. Mungu ameniambia kitu. Amenieleza ya kuwa huyu mtu hatafufuka, maana Mungu kampenda na ameketi mkono wake wa kuume wa Mungu. Sema amen. Kwa hiyo huyu yuko kwenye ufalme wa Mungu, amekaa kwenye mamlaka ya Mungu, yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Anajifanya Pacome,
Hapo hapo watu wakasema, tugeni marehemu huyo. Wakambeba marehemu wao wakaondoka nayo. Toka siku hiyo mkutano ukaisha nguvu.
akapiga chenga za Pacome.
Akapiga makofi pale, akampa na mwenzie Dube, wakamaliza.
Na Sheikh Kessy, tumepata kisa cha Mafia hiko.
Naam.
Nafikiri watazamaji wetu wa Ustadh Shafi Online TV watakuwa wamepata faida changamoto ambazo wewe umezipitia.
Ndio.
Sheikh Kessy, nafikiri siku nyingine nitarudi tuje kuzungumzia swala ambalo ni zito kidogo kwa Waislamu, ambalo tunaliona wenzetu walishindwa kwenye majukwaa, kwenye hoja mliowashinda. Yaani kwa maana swala la kusoma Biblia na Qur'ani kwa hoja wameshindwa. Lakini sasa hivi wana mpango mkubwa kuingia katika jamii za Kiislamu. Wenzetu wana mipango mingi sana, japokuwa Waislamu sisi tunabaki kuwatukana mashehe wetu, kuona sio, kuwadharau, lakini wenzetu wana mipango mikubwa ambao Ustadh Shafi Online TV siku zote tunapiga kelele. Nafikiri kama Waislamu wenye kufuatilia watakuwa wanalifahamu hilo.
Sasa wenzetu sasa hivi wameingia kwenye mchanganyiko wa familia. Mfano kwa maana ule ukienda Mafia asilimia 99 ni Waislamu, lakini utakuta kienda Mkristo kule kamzalisha binti wa Kiislamu, alafu mtoto anapewa jina la Kiislamu. Alafu wengine pia unakuta anasilimu mwanaume Mkristo, anaoa, akishapata watoto wake wawili tu anarudi katika dini yake na watoto wake anaondoka nao. Lakini nafikiri ni swala pana sana ambalo tutakuja kulizungumza siku nyingine. Au unasema je?
Ni kweli hilo lazima tuje tulizungumze kwa mapana. Ziko mbinu mbalimbali, acha na hiyo tu, ziko nyingi za kuleta elimu katika maeneo na kuwateka vijana wetu, lakini pia wengine kuwapa misaada kwenda kuwasomesha baadhi ya maeneo na kuwabadilisha imani zao.
Naona Mafia niwahi kusikia wa mkasi.
Kwa hiyo tuje tukae chini tuizungumzie jamii, dunia ijue, kwa sababu tusiposema sisi basi kuna athari kubwa zitatokea. Sisi wa mashehe, maustadhi tunayojiweka mbele kusema, lazima tuseme, kwa sababu la sivyo jamii itapotea na tutakuwa tuna cha kujibu mbele ya Mungu. Tunacho lazima tuseme.
Basi tunashukuru sana.
Hatuwezi kufungwa mdomo, lazima tuseme.
Neno la mwisho kwa watazamaji wetu wa Ustadh Shafi Online.
Niwashukuru watazamaji wa Shafi Online TV, niwashukuru sana. Mimi niko pamoja na nyinyi. Kupotea kwangu nikataka kujipanga kuja na mengi zaidi mazuri ya kupeleka mbele Uislamu. Nawashukuru na niwaombeni endeleeni sana kufuatilia Shafi Online TV, ndio suluhisho lako.
Naam, watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa Ustadh Shafi Online TV, tulikuwa na al-akhi kakaangu mlezi wangu Sheikh Kesi Ruben Lupindo, ambaye alikuwa ni mchungaji ama tunasema mchungaji aliyesilimu. Ukimhitaji namba zake zipo juu ya screen hapo, ambazo zimeishia 29, za chini kabisa ni za Ustadh Shafi Online TV, za juu hapo imeandikwa namba, alafu Ustadh Kesi utampigia kwa namba hizo. Tatizo lolote, swali lolote utamuuliza. Basi tunashukuru sana.
Asante sana. Shukrani sana. Tuko pamoja.